بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Shawwal mwaka 1439, kikao cha leo tuliahidi kuwa biidhnillahi taala, kwa sababu ibada inayotukabili ni ibada ya haji, kuwa tutakuwa tukiendelea kuzungumza yale yanayofungamana na ibada ya haji. Na kikao kilichopita tulizungumzia kwa ujumla fadhila kubwa za mtu mwenye kufanya ibada ya haji na umra. Na leo biidhnillahi taala tajaribu kugusia tawjihat qabla ash-shuru' fi a'mal al-hajj wal umra, mambo muhimu ambayo aelekezwa yule aliyenuia kufanya ibada ya haji na umra awe atayatilia mkazo na kuyachukulia muhimu kabla ya kufikiria kuanza ibada yake kama hii. Jambo la kwanza muhimu sana kwa mwenye kutaka kufanya ibada ya haji au umra, tajridu nafsi wa tasfiyatuha min ash-shirki wal hadharu minhu wa tajannubu asbabihi. Jambo la kwanza kabisa ni Muislamu kujivua na kujisafisha kutokamana na shirk na kutahadhari kutokamana na ushirikina, bali kujiepusha pia na sababu zinazompelekea yeye kuingia katika shirk. Wala yakhfa anna ash-shirka akbaru al-kaba'iri wa adlamu adh-dhulm, ni jambo ambalo halifichiki kwa Muislamu yoyote kuwa shirki ni dhambi kubwa kabisa. Hakuna dhulma anaojidhulumu nayo mwanadamu kubwa zaidi kama kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa mubtilun lil a'mali wa mufsidun lil ibadat. Na shirki ni yenye kubatilisha amali zote za mwanadamu, yaharibu ibada zote alizozifanya. Liqaulihi ta'ala, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa latakunanna min al-khasirin. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora wa viumbe, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia, umeletiwa wewe wahi na wale waliokuwa kabla yako, kuwa lau kama utafanya dhambi ya shirk, pamoja na kuwa yeye yuko mbali kabisa na ushirikina, bali ni katika viongozi waliolingania katika tauhid, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, lau kama utanishirikisha wewe Amali zako zote ulizozifanya zitaharibika. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika wale waliopata hasara. Kwa hakuna yeyote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kusema kuwa mimi nikifanya shirki Allah hata niharibia amali zangu. La, ikiwa mbora wa viumbe aambiwa maneno haya, basi ni ya kuzingatiwa mno. Lidhalika yanbaghi alijtihad fi tasfiyati an-nafsi بالتخلص من أدران الشرك وتطهير المعتقد منه. Kwa yapasa mtu kujitahidi kujisafisha nafsi yake na uchafu wa ushirikina, ajitahirishe itikadi yake, walwiqayati min alwuqu'i fihi, nawe ataweka kinga na kujikinga kutokamana na kutumbukia katika dhambi hii ya shirk. Wa wujubi alhadhari minhu, kadhalika uwajibu wa kutahadhari kutokamana na shirk. Wasaddi kulli tariqin yuaddi ilayhi, la siyama liman azama ala alhajj au alumrah, afunge kila njia inayopeleka katika ushirikina, haswa anayetaka au aliazimia kufanya ibada ya haji na umra. La sivyo hizi ibada mtu aweza kufanya akarudi hakuna chochote kilichokubaliwa, waliyadhu billah. Itakuwa bidii zake zote alizozifanya zimekwenda patupu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kwa kazi yake yote itakuwa amali zote alizozifanya ni kama vumbi lililopigwa na upepo. Na pengine mtu aweza kuona tutahadharishwa na jambo ambalo halipo, la lipo, ile lipo sana, kuwa mtu aenda kufanya ibada ya haji na umra na bado amevama katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Ni jambo ambalo lipo. Yatosheleza ukamuona mtu aenda katika ibada kama ile kisha amevaa hirizi. Na ni wangapi katika ikhwa ambao wamekwenda wakawaona hawa? Mimi sizungumzii nchi nyingine, nazungumzia hapa kwetu. Mtu aulizwe kuwa alhamdulillah, Allah amekufikisha mpaka hapa, sema a, angalia hii ninavaa ndio mambo yote. Mtu amwambia mwenzake hivyo, hii niliyovaa ndio ilinifikisha mpaka hapa. Kwa subhanallah, kuna wengine kama hao wamekwenda kufanya tua kisha warudi kwao bado wamejibebesha madhambi, waliyadhu billah vile vile. Nasallallahu alafiyata wassalam. Na haya yako mengi sana, wallahu almusta'an. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa, tujitakase nafsi zetu kutokamana na uchafu mbaya wa shirki, huu vundo muovu wa shirki. Kila anayetaka kufanya ibada yoyote, na hapa sasa hivi tuzungumzia haji na umra, ajisafishe kutokamana na uchafu huu. Thania, almubadaratu bitawbati an-nasuh والإقلاع عن الذنوب والمعاصي وعدم العودة إليها أبدا. Kukimbilia katika kutubia tauba ya kikweli kweli, kuacha yale madhambi na maasi kuanzia kabla ya wewe kufanya ibada ya haji. Umeazimia, acha madhambi na maasi. Wa adamu al-audati ilaiha abada, na kutorudi katika yale maasi ya abadan. Walistiktharu min alhasanat, na kukithirisha kuanzia hapa kufanya mambo mema ya kheri. Fababu taubati maftuhun, milango ya tauba iko wazi. Na hapa katika kukithirisha katika kufanya mambo ya kheri, usipojizoezesha kuanzia sasa Ujue ibada ile itakuwa nzito sana kwako. Wengi katika watu hawajazoea ibada. Kwa hivyo huenda mahali kule akaona kana kwamba yuko jela, sababu si mazoea yake kufanya ibada. Hajazoea yeye kusoma Quran, haisomi kamwe. Kisha umwambia Ramadhani atakaohitimisha kama mara tatu hivi, wapi? Hawezi, sababu hakujizoesha katika muda wote ule kabla ya kuingia Ramadhani. Na sasa hivi usipojizoesha kufanya ibada kabla ya kuingiliwa na hija, basi ndiyo pale utakuta kuona vituko sana kwa watu. Mtu ibada ya haji ni siku chache sana, 8, 9, tarehe 10, 11, 12, 13, ikiwa atamaliza mpaka 13 ni siku 6 peke yake katika mwaka mzima, siku 6, alhamdulillah. Lakini hizi 6 aweza kuziona zaidi ya mwaka. Hebu mtu uambie siku 6 tu ufanye ibada, lakini ikiwa si mazoea yako kufanya ibada, basi zitakuwa nzito sana kwako wewe, nzito sana. Watamani ni wakati gani utamaliza uondoke. Sallallahu alaihi wasallam. Hawa wapo, na milango ya tauba iko wazi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie, enyi waja wangu mliotupa mipaka katika kufanya maasi, msikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukafanya dhambi ya shirki bado uko hai, tubia, rudi kwa Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yuwasamehe madhambi yote, Allah yuwasamehe. Innahu huwal ghafurur rahim. ولقوله تعالى وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Namtubie kwa Mola wenu nyote nyinyi, hakuna ambaye ametakasika kutokana na maasi. Watu watubie wote kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili wapate kufaulu. Na aya ambazo zahimiza haya ni nyingi sana. Wa min akhtar al-maasi, katika maasi ya hatari sana, tumezungumzia shirki, hiyo iweke kando. Sasa tuzungumzia haya maasi ambayo ni chini ya shirki. Miongoni mwa maasi ambayo si katika shirki lakini ni ya hatari sana, ambayo yampasa Muislamu akimbilie kutubia nayo, albid'atu fi dini, watu kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya dalalatun wa baridun ila shirki, bid'a ni upotofu, na kwa wale wasiojua, bid'a ndiyo njia zinazowapelekea watu katika ushirikina. Kwa hivyo yule anayesema kwa bid'a ndogo tu, hakuna kitu kidogo katika bid'a, hakuna kitu kidogo katika kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam uongo. Ama usema huu uongo mdogo tu, namzulia Allah uongo mdogo tu, ama namzulia mtume sallallahu alaihi wasallam uongo mdogo tu, haina neno. Akudanganya aliyekuambia hivyo hajakutakia kheri. Anayekutakia kheri Muislamu ni yule anayekwambia jiepushe na bid'a, ziwe kubwa ziwe ndogo. Kwa nini? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wa muhdathatil umur. Yule aliye na huruma juu ya umma wake alayhi salatu wassalam, awaambia umma wake iyyakum, na watahadharisha, chungeni, wa muhdathatil umur, na mambo yaliyozuliwa haya. Mtume sallallahu atahadharisha umma wake. Kwa mtu akwambie la, usizungumze bid'a, taleta balaa. Na mimi nimeona katika kutembea hapa kwetu baadhi ya misikiti ambayo haijishughulishi katika kuwafundisha watu sunna na kuwakataza bid'a. Subhanallah, ukiswali utashughulishwa. Wewe waswali washughulishwa. Mwanzo jambo la kwanza, waanza Allahu Akbar, ile safu ilivyoachana achana mwanzo mpaka mwisho, Yani lau kama wale watu watasongea songea, kuweza kuingia watu watatu wanne kule mwisho. Kwa nini? Kwa sababu imamu ameambiwa sema stau, Allahu akbar, kusha. Akiona khalal wacha. Wacha khalal. So ukianza pale, we kazi yako nini? Swalisha. Kuna mmoja aliwahi kuniambia hapa mwanzo mwanzo msikiti hapa hapa, ambia songea hivi mzee, kwenda kaswalishe. Wewe hunijui wewe, mimi wananiambia hivyo wewe, songea hapo, siswalishi mimi hapa, kusongea wewe. Songea kwa hasira. Khutba Ijumaa kuweka safu sawa. Mzee nafikiri sijui kama alirudi tena hapa, sikumuona tena, simkumbuki. Lakini jeuri zako na kibri chako wewe unachokifanya katika dini ya Allah hazikusaidii chochote. Tatandikwa na aya na hadithi wewe mpaka ushindwe kutembea. Haupigwi na mikono. Qala Allahu, qala Rasul. Wewe usifuate. Watu wote msikiti mzima watajua hapa anayekusudiwa mfulani. Tabaki wewe hapa. Ya imma ufuate sunna, ya imma utafute pa kwenda. Lakini sunna ya Mtume sallam ni lazima Waislamu wajue uzito wake. Wewe fikiria, waweza kusema wewe jeuri eh? Lakini hebu fikiria Mtume Muhammad sallam akwambia wewe weka safu, ambia wewe kwenda kaswalishe wewe. Kwani hakuwa imamu Mtume sallam kwa masahaba? Hakuwa imamu wao? Hakuwa akitengeza zile safu? Sasa hilo jeuri lako hilo ungelimfanyia Mtume sallam, wewe fikiria ungebakishwa kwa masahaba. Nafikiri wa kwanza angesimama Umar, da'ni ya Rasulullah aqta unuqa. Wewe ungeambiwa hivyo. Ungelikuwa na masahaba umesimama, tasawar. Kisha umwambia Mtume sallam kwenda kaswalisha wewe, wewe kazi yako kuswalisha huko. Wa kwanza atasimama kina Umar na Khalid ibn al-Walid wakwambie da'ni ya Rasulullah aqta'u unuqa. Wewe utaikwa kwenye namba hiyo ya kina Abdullah ibn Ubay bin Salul, takubali? Ya ikhwani, ittaqullaha fi sunnati an-nabi sallam. Yote haya yamejengewa na nini? Usizungumze bid'a, usizungumze sunna, usizungumze tauhida, mambo haya yafarikisha baina ya watu. La wallahi, hii ni dini ya Allah, msingi wa dini ya Allah. Hii ni dini ya Allah. Tukiiacha dini itapotea. Ikiwa sunna hazitazungumzwa, basi tuzungumze nini? Tuwafundishe watu nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam iyyakum wa muhdathatil umur. Na hakuna mahali katika khutba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwa na hasira kama akizungumza bid'a. Nasoma hadithi ya Jabir akieleza khutba ya Mtume sallam, namna alivyokuwa uso wake ukibadilika anapofikia hapa sasa. Hapa akipafika, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotofu. Haya ni maneno ya al-Ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Hakuna bid'a hata ikawa ndogo ambayo si upotofu, zote ni upotofu. Wala sikudanganyeni khurafi akakwambia yule kunao bid'a nzuri. Zipi hizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuambia? Hapa tuona sema wa kulla bid'atin dalala, sema kuna zingine si upotofu. Ha, maliza katika riwaya nyingine wa kulla dalalatin finnar, na kila upotofu makazi yake ni motoni. Sasa wewe pia tuambie kuna upotofu wa peponi, kisha utuonyeshe. Kama vile ulivyosema kuna bid'a nzuri, na pia tuambie kuna upotofu mzuri unaotia watu peponi, kisha utuonyeshe huo upotofu unaotia watu peponi. Bid'a ni jambo ovu jamani, jambo ovu sana Waislamu. Maal asaf ndio limeenea katika mujtamaa na kunoga, bali awamu waona watu wa bid'a kuwa hao wazungumza sawa kabisa, kwa sababu ni mambo ambayo wameyazoea maskini, wakadanganywa. Na wanapomuona anayewazungumzia wazi wazi ile haki, wakamuona huyu ni mbaya, anachokitaka ni kuharibu. Na hivyo ndivyo ilivyo. La yuhibbuna an-nasihin, hawapendi wale wanaowanasihi na kuwatakia kheri. ولقوله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد.
Wa fi riwayatin man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Wewe fanya utakavyofanya, lakini ibada unaoifanya ikiwa haijafundishwa na Mtume sallam, basi utaregeshewa mwenyewe na Allah hana haja nayo ibada kama ile. Hakuna haja ya kutumilizwa mitume ikiwa sisi tuweza kutunga ibada wenyewe. Watu wangewachwa wakatumia akili zao. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuacha dogo wala kubwa katika dini isipokuwa amelifundisha. Na mimi nasikitika jawabu la baadhi ya awamu wanapozungumziwa suala hili huwa la waudhi sana, sababu ni mambo wameyazoea. Utawakuta kuwa wana uchangamfu sana katika uzushi, lakini katika sunna wallahi hawana uchangamfu. Hebu fikiria wewe kwa mfano, umwone ami katika uzushi namna anavyofanya bidii. Tuchukulie mfano mzuri wa kusherehekea mazazi ya Mtume sallam, kwa sababu ndio jambo ambalo lipo laeleweka sana hapa kwetu. Waweza kumwona mtu amekatika jasho kisawasawa, nini, yuko katika ile sehemu pale ateza kweli kweli, cheza kisawasawa, kisha pale pale ifikie wakati wa kula, maana pale baada ya kufanya ile jambo huwa kuna kula. Utamkuta ala kwa mkono wa kulia vizuri, ikifika wakati wa kunywa maji atumie mkono wa kushoto. Hapa hapa asherehekea mazazi ya Mtume kuwa ampenda Mtume sallam, na hapo hapo ndani yake akhalifu amri ya Mtume sallam ya wajib ya kuwa lazima ale na kunywa na mkono wa kulia. Hilo lifanyiki. Sasa kumpenda kupi baba? Huku ndio kumpenda Mtume sallam. Kisha haya yenyamaziwe, yani wasiambiwe kuwa hili makosa. La la la, wallah. Na ukimwambia tumia mkono wa kulia, akwambia wewe sunna zote za Mtume wazifuata wewe? Wazijua sunna zote? Ah, kumbe jawabu mnalo. Ikiwa hatuwezi kutabikisha sunna zote, kwa nini tuzue? Mwanzo tutabikishe hizi sunna tuzimalize zote, na hatuwezi, kisha ndio tuanze kuzua. Pia bado haijuzu kuzua. Wallahu almusta'an. Na hapa kuna tahadhari, mimi nitaisoma hapa na kumalizia, ya Imam Abu Muhammad al-Barbahari rahimahullah, katika watu wa karne hizo, atoa tahadhari kwa ndugu zake Waislamu kwa kuwaambia, wahdhar min sighari almuhdathati, chunga, tahadhari na mambo madogo madogo ya kizushi. Tahadhari yale sana. Hakusema makubwa kwa sababu ni makubwa yaonekana yako wazi, kwambia haya madogo haya, tahadhari sana. Fa inna sighara albid'i ta'udu hatta tasira kabira, hizo bid'a ndogo mnazoziona hurejea zikawa kubwa baadaye, baadaye huwa kubwa. Wakadhalika kullu bid'atin uhdithat fi hadhihi al-umma, na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika kila uzushi uliozuliwa katika huu umma. Kana awwaluha saghiran yushbihu alhaqa. Sikiza vizuri, mwanzo ule uzushi ulianza kuwa ni kitu kidogo hivi chaonekana kimefanana na haki, kama kwa mfano, na ndio ukaona baadhi ya watu ambao wasiojielewa wakaingia katika mtego huu, akasema maulidi si kumswalia mtume, sababu kumswalia mtume sallam ni ibada. Kwa mtu akaona kana kwamba kile kitendo kimefanana na ibada, au kwenye khitima nini, sio soma Qur'ani. Kwa hivyo kumefanana na haki pale. Na lau kama bid'a ingelikuwa ni shari moja kwa moja, hakuna angeingia katika bid'a. Lakini bid'a ina sehemu katika nini? Kufanana na haki. Na ndio maana wengi wakakanganyika wakatumbukia katika dhambi kama hii. Kwa akasema wakadhalika kullu bid'atin uhdithat fi hadhihi al-umma kana awwaluha saghiran yushbihu al-haqq faghtarra bidhalika man dakhala fihi, wakaghurika Na hilo jambo wale walioingia ndani yake. Thumma lam yastati' al-makhraj minha, kisha wakashindwa kujitoa na kujinasua kutoka katika uzushi kama ule. Na mifano iko mengi ya hawa sunna matata, tunawaita sunna matata, hamna tena hata sunna matata. Pia katika kule kujionyesha kwa sisi tufuata sunna pia kumekwisha kuliisha katika mavazi kufanana na mtu wa sunna. Sasa kumeisha mpaka baadhi yao kufikia kusema kuwa kwani maulidi ni nini, kwa nini tutete, si kumswalia mtume tu? Sema hivyo, yani kwa sababu walifungua milango midogo midogo ya bid'a ikawapelekea wao kuingia katika milango mikubwa zaidi, na bado kuna mengine mikubwa itafunguka. Haya maneno hayaendi patupu, maneno ya wanaovioni wakubwa katika salaf. Asema fa'adhumat wasarat dinan yudanu bihi, ikakuwa mpaka ikawa ni dini sasa. Ni dini kiasi cha kuwa ukipinga wewe wapinga dini ya Allah. Si mafahamu? Ushamwona mtu wa bid'a ukimwambia hii bid'a usifanye, ni uzushi huu, huyu hampendi mtume. Nani ankwambia hayo? Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na wengineo, bali Mtume Muhammad sallallahu mwenyewe hakufanya hili jambo. Wewe wampenda zaidi Mtume sallam kuliko masahaba. Sasa mimi niliyefanana na masahaba kwa mfano, nikajifananisha na masahaba nikasema hili silifanyi kama masahaba tu, kwa nini niambiwe simpendi Mtume sallam? Si kweli. Lakini imebadilika ikawa ni dini, imebadilika ikawa ni dini. Sasa watu lazima waifuate. Mwanzo ilikuwa nini? Ni uzushi mdogo sana, polepole ikakuwa mpaka ikawa ni dini sasa. Kwa usidharau katika madhambi makubwa, miongoni mwa madhambi ambayo atakikana anayefanya haji na umra atubie ni dhambi ya bid'a. Sasa wewe chukua hili uangalie wale ambao huenda haswa katika sehemu kama zile, kisha kule ndio wekenda kufanya bid'a. Hebu hivi siku ya Arafa watu wamesimama Arafa, siku tukufu kama ile, kuna watu wamo ndani ya mahema yao wafanya dhikiri za kukohoa, dhikiri za kukohoa ho ho, siku ya Arafa. Na wengine wamebeba na matwari haswa, siku ya Arafa hupiga na matwari kule. Yaani jambo ambalo atakikana atubie huku kabla ya kwenda, enda kulifanya huko kabisa. Na haya ni mengi, ni mengi, ni mengi, lau kama tutayazungumza. Waislamu twahitaji tuimizane kufuata sunna za Mtume sallam na tukatazane kutokamana na uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni bora kwetu sisi, ni bora kwetu sisi, ni kheri kwetu. Na wakati mwingine maneno yaweza kuwa ni makali, lakini hata daktari pia aweza kukudunga sindano ukamlaumu ili kuuma ndio dawa, pengine ikawa dawa yako. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.